Vita yako inapokuwa mbele yako na nyuma yako, mlilie Bwana. Ndipo Bwana atakapopiga adui zako mbele na nyuma na kukupa ushindi. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata kujifunza neno la Mungu. Mimi naitwa Judith. Karibu sana na tuombe. Baba yetu, hatujui chochote, tufundishe kupitia kisa hiki, tukaelewe kwamba hata leo Baba upo na unasikia na unatushindia vita zetu kila siku. Asante kwa pendo lako, kwa jina Yesu Kristo, amina. Mpendwa unayenisikiliza, somo la leo lipe kichwa kinachosema vita yangu mbele na nyuma, Mungu ananipigania. Katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 13 tunaona kisa cha mfalme Abiya anayetoka katika uzao wa Daudi, na tunafahamu kabisa Daudi aliahidiwa na Mungu kutawala Israeli, kwamba taa yake ya kutawala haitazimika Israeli. Kwa hiyo kipindi kile cha Suleiman akiacha utawala wake kwa mtoto wake Yeroboamu, Yeroboamu hakuweza kuongea vizuri na wana wa Israeli, hivyo pakatokea na mgawanyo, akabaki na mataifa mawili na mataifa mengine yote yakawa chini ya Yeroboamu. Na Yeroboamu huyu akawa ana vita siku zote mfalme wa Yuda. Lakini Yeroboamu alipokuja kufa akaacha vita, akaacha ufalme wake kwa mwanake Abiya. Na Abiya naye akaendeleza kupigana. Lakini katika kipindi chake hiki, siku moja wakiwa katika vita wanataka kupigana, Abiya alisimama akawa anawaambia wana wa Israeli ule upande wa Yeroboamu, anawaambia kwamba nyie ambao mmemwacha Mungu, mnaabudu vitu ambavyo sivyo Mungu, mmewaacha watumishi wa Mungu makuhani, mmejiwekea makuhani wengine, mmefanya vitendo ambavyo si vizuri. Siwashauri kuja kupigana na sisi, kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu wa mbinguni, tunamtegemea yule Mungu wa baba zetu wakina Daudi, tunamtegemea yule Mungu na tunaamini yule Mungu hata tuache. Lakini kipindi hicho Abiya anaongea na kuwasihi na kuwashauri wale watu wa upande wa Yeroboamu, kumbe tayari Yeroboamu alikuwa ametengeneza makundi yaliyowazunguka taifa la Yuda nyuma na mbele. Kwa hiyo wakati Abiya anaongea na jeshi lake likiwa limesimama, basi kumbe maadui ambao ni Yeroboamu na majeshi yake walikuwa wanawazunguka. Na baadaye wakaja kujikuta kwamba vita viko mbele, vita viko nyuma, hawana msaada tena. Hapa ndipo katika lile fungu la 14 anasema, na Yuda alipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele na nyuma, wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga mapanda. Fungu la 15, ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Mungu akampiga Yeroboamu. Kuna wakati katika maisha vita zetu zinakuwa ni vita za kiroho, vita zisizoonekana kwa macho ya damu na nyama haya, lakini ni vita kali sana, vita za kushinda tabia zilizotushinda, vita za kushinda urahibu ambao tunao, vita za kushinda mambo mengi, tamaa za mali, mambo mengi ambayo kwa macho yetu hivi tunaweza tukaona mbona hii ni kawaida tu, kila mmoja sasa hivi anatafuta pesa, kila mmoja anahangaika huku na huku. Lakini je, namna tunavyohangaika kutafuta pesa na mali za dunia hii ni sawa na unavyohangaika kumtafuta Mungu na ufalme wa mbinguni? Tumetekwa na mambo ya dunia hii, Na hivyo tunadhani kwamba kwa kuhangaika kwetu, kwa kutafuta kwetu mali, kwa kutafuta kwetu kujiwekezea, kutafuta ili kujiwekea usalama, ili mbeleni tusipate shida, ni namna au njia sahihi ya kuelekea. Lakini tumesahau kwamba kuna wakati unaweza ukadhani uko salama, lakini kumbe vita zako ziko mbele yako, ziko nyuma yako. Maadui zako wamekuzunguka, wamekuweka katikati, wanataka kukumaliza, wanataka kukuangamiza. Nyumbani kwako, vita yako ya kiroho nyumbani kwako, wewe na familia yako. Je, ibada ndani ya nyumba yako inaendaje? Saa ingine tunadhani kwamba vita zetu ni chakula hichi tunachokula, ni ajali, ni maisha, lakini vita ni zaidi ya hapo mpendwa. Hali yako ya kiroho pale nyumbani kwako, watoto wako unawapa elimu gani? Tumekazana katika kuwapa elimu za dunia hii na kuwapeleka katika shule nzuri. Watu tumekazana kuingia katika mitandao na kutafuta maelimu, kujijazia elimu na ujuzi wa dunia hii. Lakini je, ujuzi na elimu ya mbingu mpendwa, umekaa na kuitafuta? Vita zetu ziko mbele na nyuma. Kushinda vita hizi tamaa, kushinda tamaa za mali, tamaa za maisha za dunia hii, hizo ni vita zinazotuzunguka kila siku. Wamama tumeacha watoto kuwalea, kukaa nyumbani, hasimaanishi kwamba kukaa kuacha kazi, hapana, lakini kulea kama vile neno la Mungu linavyosema, kuwalea, kuwafundisha, kuwapa elimu ya kimbingu. Tumeacha. Wababa wameacha familia zao, wako nje wanatafuta. Ni kweli tunatakiwa tutafute, lakini wewe kama kiongozi, je, unaongozaje familia yako? Jamii zetu zinaelekea wapi? Mitandao ya kijamii wanaongea nini? Tunawapeleka watu wapi? Tunawaonyesha watu wapi? Hizo zote ni vita za kiroho. Adui shetani ametuzunguka mbele na nyuma, yupo tayari kutuangamiza. Lakini katika ile fungu la 14, Yuda wanatazama nyuma na mbele, wanaona kwamba adui zao wamewazunguka, wako katikati. Mpendwa, pale ambapo unatazama na kuona familia yako tayari imepotea, watoto wako hawana maadili, maisha yako hayana tena msimamo wa kimbingu, hayana msimamo wa kiroho, roho yako, tamaa yako imekuwa ni katika maisha ya dunia hii. Pale unapogundua kwamba wewe Mungu, tazama nimezungukwa mbele na nyuma, siwezi kujiokoa tena. Fungu la 15 likawe faraja. Fungu la 15 likawe faraja kwangu mimi na wewe. Hapo anaposema ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu. Mpendwa, Yeroboamu wako ni yule adui ambaye anakufanya uone kwamba kutafuta pesa ni bora zaidi kuliko kutunza watoto wako. Yeroboamu wako ni yule ambaye anakuonyesha kwamba kuvaa mavazi yasiyofaa na kujilumbikizia mali na kutokuheshimu watu ni bora kuliko kuheshimu. Siku hizi watu wanasema kwamba afya yako ya akili ni bora zaidi, lakini ukitazama nyuma, hiyo afya ya akili inaongelewa ni ipi? Mtu anakuambia kwamba bwana, ukiona mtu anakuzingua hakunini na nini, achana naye afya. Lakini neno la Mungu linasemaje? Je, tulidumu katika maombi? Je, tulitafuta msaada katika maombi, kuombeana ili watu turudi? Neno la Mungu linasema ni kweli kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Lakini upendo wa wengi unapoa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubinafsi. Yeroboamu wetu ni ubinafsi, adui yetu ni ubinafsi. Watu tumekuwa tukijipenda, tukipenda mali, tukitamani tujilipukizie, tukitamani sisi kuwa na hali na amani zetu za moyo. Lakini je, hicho ndicho ambacho Mungu alikusudia kuanzia mwanzoni? Kujitafutia mali wewe mwenyewe, kujitafutia amani wewe mwenyewe? Hapana. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Ndio maana kanuni ya kimbingu inasema yule ambaye anajiona mkuu mbinguni hafai, kwa sababu mbinguni kanuni ya kimbingu ni kutangulizana. Pale unaposhindwa kumtanguliza mwenzako, unadhani kwamba kwa kujitanguliza wewe ndipo unapojiokoa, ndipo unapojiangamiza. Pale ambapo mtu anakwambia kwamba akikuzingua achana naye, afya yako kwanza. Mpendo, huo ni uongo. Akikuzingua muombee, mlete karibu na Mungu, maana neno lake Bwana linasema tutakapopiga kelele na kumwomba Mungu msaada, Mungu atatupigania.
Hasemi kwamba Mungu atakupa nguvu ya kupigana. Hapana, anasema Mungu atakupigania, atampiga Yeroboamu wako na atakupa ushindi. Katika ile fungu la 16 anasema, na wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawaua mikononi mwao. Fungu la 17 anasema Abia na watu wake wakawapiga mapigo makuu hata wakaanguka, wameuawa na Israeli 500,000 watu wateule. 18 anasema ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule, wakashindwa wana wa Yuda, wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Mungu, Mungu wa baba yao. Kwa kuwa walimtegemea Mungu, Mungu wa baba yao. Mpendwa, pale tunapoambiwa kwamba hebu jitafutie, wewe mwanamke usikae tu ukatwe tu sijui unafanyaje, jitafutie, jiwekezee, jiongezee mali. Mpendwa, ni uongo, ni uongo. Ni kweli hatutaki kukaa tu kutegemea, lakini neno la Mungu linasema mtegemeaye mwanadamu amefanyaje? Amepotea. Neno la Mungu linasema tusimtegemee mwanadamu, lakini linatuwekeza katika kumtegemea Mungu. Na huyu Mungu ndiye anayesema kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake, kwamba linatutaka sisi wanawake tulee watoto wetu, lakini vipaumbele vyetu sisi wanawake vimekuwa ni vipi? Haimaanishi kwamba mwanamke usijiongeze, usisome, hapana. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo ninasoma, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kipi ni kipaumbele chako? Yupi ni ambaye umemweka mbele? Kipi ambacho ni kipaumbele chako? Je, ni familia au ni mali? Na kama ni mali zako, unamtafutia nani mali hizo ambazo siku moja kila kitu kitakuwa kimeharibika na kupotea? Mpendwa, tukajue vipaumbele vyetu. Lakini zaidi ya hapo, somo linasema kwamba tutakapogundua na kujua maadui zetu, hebu tupige kelele, Mungu atatupigania. Kwa hiyo kumbe kosa si kukosea, lakini kosa ni kutokurudi. Kosa ni kutokumwomba Mungu msaada. Kosa ni kutokurudi msalabani na kumwambia Mungu, ni kweli nimekosea. Haijalishi umetanga mbali kiasi gani, lakini unapojua kwamba adui zako wamekuzingira na unapotamani kutoka katika hilo shimo ambalo maadui zako wamekuweka, basi mrudie Mungu na Mungu yuko tayari kukupokea. Somo hili likakufariji, somo hili likanifariji. Mungu akakubariki sana. Tuombe. Baba, asante kwa pendo lako, asante kwa somo hili likawe faraja kwetu na tukatambue kwamba haijalishi tumetanga mbali kiasi gani, tukirudi kwako upo tayari kutupokea. Jina Yesu Kristo, amina. Mpendwa, Mungu akakubariki sana. Somo hili likakubariki, usisahau kushare na watu wengine, na tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwa heri.